Hatimaye mwili wa Hemedi Mfangafo aliyekuwa mkazi wa Kibamba-Hospitali jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa akifanya kazi ya bodaboda, umeagwa na kusafirishwa kwenda Usangi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Mei 28 mwaka huu, waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnali walifika hospitali ya Mloganzila ambako ndipo ndugu jamaa na marafiki walikusanyika kwa ajili ya zoezi la kuuaga mwili wa marehemu, ambapo bodaboda wenzake waliusindikiza msafara wa mwenzao kwa staili ya tofauti wakiwa wamewasha taa za pikipiki zao. Baadhi ya waendesha bodaboda wenzake wamemzungumzia jinsi walivyokuwa wakiishi naye kwa upendo kabla hajafikwa na umauti kwa kujinyonga katika choo chake cha nje.
Tumekusanyika hapa kutokana na tatizo la ndugu yetu ama dereva mwenzetu wa dereva bodaboda ama ndugu yetu, kutokana na hili tatizo ambalo lilomgusia. Naweza vivyo naweza nikasema kwamba hili tatizo si kwa mmoja ama si kwa mtu yeyote. Naweza nikasema kwa maana kwamba safari yote ni ya wote, kwa hiyo haina mmoja. Kwa sisi huzuni yetu kwa maana kwamba kwa sababu ndugu yetu, kwa maana kwamba tulikuwa tunampenda, tulikuwa tunafanya naye kazi kwa wema, tulikuwa tunafanya naye kazi vizuri, lakini sasa baada ya kusikia taarifa hizi ghafla, sisi kama ndugu zake, sisi kama wanachama wenzake, kwa hiyo ikabidi kidogo tushtushwe. Lakini jua kushtushwa huko, tunaweza tukasema kwa maana kwamba wa inna lillahi wa inna lillahi rajiun.
Kwa jina naitwa Stefano Kayombo. Mimi nimekuja hapa kushirikiana na wenzangu kwa ajili ya msiba wa huyu ndugu yetu ambaye ameweza kuondoka katika dunia hii. Tumekuja kumwaga. Kiujumla kwa mimi binafsi, mimi ni ndugu yangu, ni jamaa yangu ambaye tulikuwa tunashirikiana kwa mambo mengi. Ni mshabiki mwenzangu wa Yanga. Kwa hiyo binafsi nahuzunika sana kwa sababu nimeondokewa na mtu muhimu.
Kwa majina naitwa Ikram Alfani. Da, kwa kweli hili jambo mwenzetu aliolichukua kwa kweli mimi limenishutisha sana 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 na alichokifanya. Kweli mimi nimeumia na nilikuwa nampenda, ni mtu alikuwa ni mtu mstaarabu sana. Yaani ni mtu ambao alikuwa hana utu, yani hana roho mbaya. Kwa kweli nimeishi naye vizuri, alikuwa ananisaidia kwa mawazo mazuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.